Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tukiendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. Sasa taarifa rasmi kutokea katika shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuhusiana na sakata nzima la mchezaji Feisal Salum Feitoto. Sasa taarifa kutokea shirikisho hilo la soka ameweza kusema kamati ya sheria na hadhi za wachezaji wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Young Africans kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum Feitoto kuvunja mkataba kati yao na bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote Young Africans na Feisal ziliwakilishwa na wanasheria wao. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo imeweza kupenyeza. By the way, tuliweza kuzungumza sana kuhusiana na issue nzima ya Feisal Salum Feitoto, na mpaka sasa hivi bila shaka tayari basi hilo limewezekana kwamba Feisal Salum kuweza kusalia katika kikosi cha wananchi Young Africans na pasipo kutoka katika kikosi hicho. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni magumu, mambo yamekuwa ni tofauti kadiri ambavyo pengine Feisal Salum alikuwa akifikiria issue hiyo kwamba itakuwa ni jambo dogo sana ambalo huenda watakaa na kuweza kulimaliza, lakini jambo halijakaa hivyo, mambo yameenda mbali sana na mwisho wa siku kuweza kuwekewa pia kizingiti hivyo, na sidhani kama hiyo tarehe 9 basi kuna ushauri lingine au kuna maelezo mengine yote ambayo yatatolewa zaidi ya hiki ambacho wameweza kukitoa kupitia shirikisho la soka nchini Tanzania. Lakini wakati huo huo pia kuna taarifa za chini chini ambazo zinaendelea zikimuhusisha Young Africans, ambapo wao taarifa zinadai wameweza kufikia makubaliano na klabu ya Power Dynamo ya kuweza pia kumsajili mshambuliaji hatari Kennedy Musonda ambaye mwenye umri wa miaka 28 kwa ada ya uhamisho ya dola 100,000 sawa na shilingi milioni 230 ya Kitanzania. Mshambuliaji huyo ni raia wa Zambia na anatarajiwa pia kuwasili nchini Tanzania wiki ya kesho. Bana, ni moja kati ya taarifa ambayo mimi nimeweza pia kukupenyezea kupitia Majanta Online TV. Hakikisha tu una subscribe, unashare na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo nimekuwa nikiendelea kukusogezea.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.